Siku zote ukifanya kitu ambacho unakiamini ni lazima ufanikiwe, kwa sababu imani inasababisha mpaka unafanikiwa. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Elbaisa, lakini leo niko na moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kabisa nje na ndani ya Tanzania kiujumla. Jamaa anajiita King of Arabic Flavor kutoka Tanga, Tanzania. Bro, habari yako?
Bana, poa sana.
Mzuka.
Mzuka mzuka.
Mambo yanakwenda kabisa.
Fresh fresh. Yeah.
Bwana King of Arabic Flavor, niambie unazungumzaje mziki wa Tanzania kwa sasa?
Mziki wa Tanzania ni mgumu kwa sasa kwa sababu kila msanii na kila siku na kila idara kila mtu anaimba. Kwa hiyo mziki umekuwa mgumu sasa hivi.
Kwani mziki unakuwa unasema unakuwa mgumu wakati tunaona watu kama wakina Diamond, watu kama wakina Harmonize wanatusua.
Au wamekuwa na changamoto nyingi kwa sababu ukiangalia historia yao ya nyuma ni watu ambao kwamba wamepitia visa vingi na wamepitia mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana wamefika pale.
Mziki wako umeukita katika misingi gani?
Mziki wangu nimeukita kila idara kwa sababu nahitaji kufanya vizuri ili uweze kufahamika.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Sasa hivi na nyimbo tatu nimeachia.
Nyimbo tatu ambazo umeachia.
Yeah.
Katika nyimbo zako tatu ambazo umeziachia, unahisi ni nyimbo ipi imekusogeza mbali?
Hermosa, inaitwa Hermosa ambayo kwamba nimerelease hivi karibuni.
Hermosa.
Ndio.
Ina muda gani?
Sasa hivi na kama wiki ya pili.
Wiki kama ya pili.
Ndio.
Hermosa kama nimesha kusikia katika pita pita zangu, sio kuisikia, kuiona katika baadhi ya mastaa wakubwa kabisa ambao wameshafanya vizuri nje ya Tanzania mpaka afikia akapata tunzo tofauti tofauti, namzungumzia Nedy Music.
Ndio.
Najua kuna nini hapo?
Nedy Music ni mtu ambaye kwamba nawasiliana naye.
Sasa kwamba unaposema unawasiliana naye unanitia wasiwasi kidogo. Nyimbo yako inaitwa Hermosa. Jamaa katika Instagram yake aliandika Hermosa coming soon. Unajua? Sasa ni vipi hapo? Ni nyimbo ile ile au kuna remix?
Hapana, ni mtu ambaye kwamba nawasiliana naye na hii kazi nilikuwa nisifanye na Meko 16. Nilikuwa nifanye na Nedy Music.
Umeniambia kitu kingine kwanza hapo. Kumbe kazi yenyewe umefanya na Meko.
Ndio, Meko 16 ndio.
Na Meko 16.
Ndio.
Wakati mara kwanza ulikuwa unataka kufanya na Nedy au?
Ndio.
Sasa kazi umefanya na Meko lakini Nedy yeye ameposti ni kwa ajili ya support au yeye kuna kitu kingine amekitengeneza?
Sijajua kwa sababu kazi ambayo kwamba alikuwa nataka nianze, nilikuwa nianze na Nedy Music. Kwa hiyo kazi nilipomtumia, yani tuna mawasiliano, ni mtu ambaye kwamba nafahamiana naye na yeye ananifahamu.
Nyimbo yake inazungumzia mambo gani hasa?
Nyimbo yangu inazungumzia mwanamke mrembo.
Mwanamke mrembo.
Ndio.
Unahisi kwa nini katika mziki wa Bongo wasanii wengi sana huwa wanazungumzia kuhusu swala zima la mapenzi, swala zima la maisha, kuzungumzia life la kawaida imekuwa ni tofauti sana?
Mapenzi kila siku na kila kukicha ndio vitu ambavyo kwamba vinatesa watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba kinafanya, niseme kwa upande mwingine kinafanya watu wanarudi nyuma kwa vitu ambavyo kwamba wala havihusiani.
Baada ya nyimbo yako kuitoa, umesema ina wiki mbili. Wiki mbili ambazo umetoa nyimbo yako, imefika wapi mpaka sasa?
Kufika naweza nikasema imefika mbali sana na imenitanua mabawa. Imetanua mabawa kwa upande fulani kama Kenya na sehemu tofauti tofauti.
Baada ya nyimbo tutegemee nini kutoka kwako?
Kazi zipo nyingi, cha msingi tu kuweza kunisupport na kuweza kunifanya niwe Abido na niendelee kwa Abido.
Ni msanii gani ambaye unahisi kwamba anakuchallenge sana kuhusiana na muziki wako ambao unaufanya?
Msanii anayeni challenge ni wengi, wapo wengi wanafanya vizuri.
Kama nani?
Kama naweza nikasema kama Diamond, kina Harmonize pia wanani challenge sana kwa sababu kila siku kadri anavyotoa kazi ndio anavyozidi kuwa mkali zaidi.
Ni msanii gani wa kibongo ambaye unasema huyu nikifanya naye collab itakuwa the best?
Kwa upande wa Bongo siwezi kusema kwamba nitafanya na fulani kwa sababu mpaka aone kazi yangu kwanza.
Unajiona wapi baada ya miaka 5 ijayo?
Anajiona mbali sana.
Kama wapi?
Anajiona mbali sana kwa sababu kazi ninavyozidi kutoa na ninavyozidi kufikiria vitu vikali tutafika mbali.
La mwisho la kuambia Tanzania kuhusiana na kazi yako mpya ambayo umeiachia?
Nahusia tu kwamba kazi yangu nimeshaachia, naitwa Abido. Kazi ambayo kama nimeachia ipo YouTube, nimesogeza mpaka kwenye radio unaweza kuiomba. Kwa hiyo ni support, nawapenda sana.
Nilikuwa niko na Abidol, the King of Arabic Flavor kutoka Tanga, Tanzania. Hii ni Benzi TV, ni kusihi usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele ambayo unaiona ili kuwa kwanza kupata stori zetu na vitu vingi ambavyo tutakuwa tunakuletea. Mimi ni Elbaisa, tuanze tu sawa mshikaji wangu.
Yo, yo, what's good? This is Abidol, the king of Arabic flavor. Nimeachia kazi yangu, utaipata YouTube, inasomeka ABIDOL, Instagram Abidol_. Kazi inaitwa Hermosa, nimeiachia YouTube pamoja na Instagram.